Wapi na namna gani ambavyo tunaweza kuyaboresha na kuhakikisha kwamba tunaweza kuyaficha dhidi ya Simba. Dhidi ya mpinzani wetu kesho, obviously ndio naye mwenyewe amecheza angalau mechi mbili, tumepata kuona jinsi ambavyo anacheza, lakini focus yetu kubwa kama benchi la ufundi tumeelekeza katika kwanza kutatua zile changamoto ambazo zilijitokeza katika mechi zile ya Mbeya City, na pia namna gani ambavyo tunaweza kutumia wale waliokuwepo ubora wao na kujaribu kuhakikisha kwamba tunaleta changamoto ya kutosha kwa mpinzani wetu kwa mchezo wa kesho.
Labda mwalimu, tukirejea mchezo uliopita ulipoteza ukiwa nyumbani kwenye matumizi ya nafasi, timu yako imekuwa ikifika na ikitengeneza nafasi, lakini katika eneo lako la juu wachezaji wako, safu yako ya ushambuliaji imeshindwa kubadilisha nafasi hizo na kuwa magoli. Je, mchezo dhidi ya Simba Sports Club tutegemee matumizi ya nafasi na kubadilisha nafasi hizo kuwa magoli ama tutegemee mchezo namna gani kwa kabisa?
Nakubaliana na wewe ni kwamba especially hususan katika kipindi cha kwanza dhidi ya Mbeya City tulikuwa on top, na jinsi mchezo wa mpira ulivyo ni kwamba pale ambapo unakuwa on top ni muhimu wewe kupata goli. Sasa sisi hatukuzitumia hizo nafasi ambazo tulizitengeneza. Na moja ya vitu ambavyo tumekuwa tukiviangalia katika maandalizi kuelekea mchezo wa kesho ni hilo swala la kuweza kutumia hizo nafasi ambazo tunazitengeneza, na jambo moja ambalo nilipendezwa nalo hususan kwa upande wetu ni kwamba kadri iwezekanavyo ambapo fursa iliruhusu katika mchezo tulikuwa tunajaribu kucheza kwenda mbele.
Tiketi namba 36, elekea tela namba 2.
Na hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa katika pre-season. Kwa katika mechi zile ya Mbeya City hilo tuliona kwamba kuna maendeleo. Kilichobaki sasa ni kwamba zile nafasi ambazo tunazitengeneza basi inatubidi tuweze kuzitumia, hususan ukizingatia mchezaji yani mpinzani ambaye tunakutana naye kesho, Simba. Sidhani kama tutaweza kuwa na nafasi nyingi kama vile tulivyozitengeneza dhidi ya Mbeya City. Hivyo ni muhimu kutilia mkazo kwamba tuzitumie zile nafasi ambazo tunazipata.
Je, mwalimu, kuna presha yote kuelekea mchezo wa kesho wa ligi kuu dhidi ya Simba Sports Club?
Kila mechi ina pressure, lakini mchezo wa kesho sidhani pressure ipo kwetu sisi, pressure ipo kwa Simba. Simba ndio anatarajiwa, anategemewa kwamba yeye ndo anatakiwa ashinde mchezo. So pressure yote ipo kwa upande wa Simba. Sisi tunachotaka ni kwamba we give the best performance. We give the best performance. Pamoja na changamoto tunazopitia, we have to give the best performance. Na imani yangu ni kwamba kwa vile ambavyo tumeweza kujiandaa katika hizi siku kuelekea mchezo wa kesho, basi tutajitahidi.
Sawa, swali la tatu na la mwisho kwa mwalimu.
Coach, mechi ya mwisho ya Fountain dhidi ya Simba kufanikiwa kupata sare ya bao 1-1.
Tiketi namba 37, elekea tela namba 2.
Pengine hii una ukitafsiri mchezo uliopita, mchezo wa mwisho wa ligi kuu kwa upande wenu, kuna inakuwa chachu kiasi gani kwenda kuchukua alama tatu kwa Simba, mchezo wa mwisho dhidi yenu dhidi ya Simba?
Tiketi namba 8, elekea maulizo namba 5.
Kila mchezo unaoingia ni tofauti. Na huwa sasa hivi ni msimu mpya, kwa hiyo wachezaji wapya kwa upande wao, kwa upande wetu sisi wachezaji wapya, namna uchezaji inaweza kuwa imebadilika, namna uchezaji kwa upande wetu sisi umeweza kuwa umebadilika. Kwa hiyo kila mchezo ni tofauti, una changamoto tofauti. Kuna vitu ambavyo wakati unaandaa mchezo unaweza kuvitarajia kutokana na kile ambacho umeona mpinzani wako akicheza, lakini kumbuka kwamba yale madhaifu ambayo uliyaona jana yanaweza asiwepo katika mchezo unaofuata.
Tiketi namba 9, elekea maulizo namba 5.
Kwa hiyo sidhani kama kuna uhusiano wa moja kwa moja na mchezo wa msimu uliopita ulioisha kwa suluhu ya 1-1.
Tiketi namba 38, elekea tela namba 2.
Nikushukuru sana mwalimu.
Asante.
Sawa. Na mwalimu kuzungumza nini kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba Sports Club?
Tiketi namba 18, elekea maulizo namba 3.
Shija, ni wakati wako sasa.
Shukrani. Kwanza awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai siku ya leo. Sisi kama wachezaji wa Fountain Gate tupo tayari kwa mchezo wa kesho na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kufika jijini Dar es Salaam tukiwa salama, lakini pia maandalizi ambayo tumeyafanya pamoja na mwalimu wetu pamoja na benchi lake la ufundi yamekamilika na tupo tayari kwa mchezo wa kesho na wategemee mazuri.
Sawa, maswali kwa mchezaji.
Salama.
Kwenye mechi ya kesho tutegemee kuwaona wachezaji wote wakiwa wamesajiliwa na wote mtacheza.
Si swali la mchezaji hilo, swali jingine.
Naenda kucheza na Simba Sports Club. Mchezo wenu wa pili wa ligi kuu pengine kuna ugumu kiasi gani nyie kama wachezaji kwenda kukabiliana na timu kama Simba?
Ah. Sidhani kama kutakuwa na ugumu wowote kwani wote tunashiriki ligi moja. This is NBC. Kwa hiyo maandalizi tuliyofanya sisi na hatujayafanya kwa ajili ya Simba.
Kwa the whole pre-season sisi tumefanya kwa ajili ya kushiriki NBC na kupambana na timu yoyote ambayo itakuja mbele yetu.
Swali la pili.
Pengine labda ni tahadhari ya namna gani mnaichukua, kwa maana kwa msimu wa mwaka jana tumeona kwamba mnaenda kucheza playoff. Pengine labda ni matarajio yenu sasa kuona kile ambacho kimetokea kwa mwaka jana hakitokei tena kwa msimu huu hapa mnapokwenda kuelekea kwa Simba.
Maandalizi ni makubwa na uongozi wetu umefanya kadri pale wanavyoweza, na nadhani kila mtu atajionea kile ambacho tumekusudia kufanya msimu huu.
Swali la tatu na la mwisho kwa mchezaji.
Labda Jackson, mchezo wa kesho dhidi ya Simba Sports Club, morali yenu wachezaji ikoje kuelekea mchezo huu licha ya kupoteza mchezo wa kwanza ukiwa nyumbani, mchezo wa pili umecheza away nyumbani, mbali na nyumbani? Morali yenu kama wachezaji ikoje kwenye mchezo dhidi ya Simba Sports Club?
Sisi kama vijana wa Fountain Gate, cha kwanza tunakiri kwamba tuliweza kuwa disappoint viongozi wetu, lakini pia mashabiki wetu wa Fountain Gate, lakini tulirejea katika kiwanja chetu cha mazoezi na tunamshukuru mwalimu wetu, amekuwa kama mzazi kwetu. Morali yetu bado iko sawa, iko juu zaidi, na tuna furaha kwamba kesho tunaenda kucheza na Simba, timu ambayo ni kubwa. Hivyo basi kila mmoja anatamani kuonyesha kile alichonacho. Kwa hiyo zaidi na napenda kuwaambia kwamba kesho wajiandae kuona upinzani uliokuwa mkubwa na mechi iliyo nzuri.
Shukrani sana Jackson. Natakia kila la heri kwenye mchezo wenu wa kesho dhidi ya Simba.
Shukrani sana.
Asante sana. Na mtazamaji, ni hivyo ndivyo ambavyo tunatamatisha matangazo.